Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Al Ibaana TV, tunaendelea na darasa letu hili ya juu majina ya Allah na maana zake, na hapa tunaendelea na darasa la tatu ama somo la tatu. Katika somo la tatu tupo pale pale katika kuangalia kanuni za majina ya Allah ama kanuni katika majina ya Allah. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili ni kwamba asmaullahi tawqifiyya. Asmaullahi tawqifiyya, majina ya Allah ni tawqifiyya, la majala lilaqli fiha, akili haina nafasi. Tawqifiyya ni vipi maana yake? Yani majina ya Allah, tunaposema majina ya Allah, mtu anatakiwa asimame juu ya dalili ambazo zimekuja kutaja majina hayo. Hatuokoti tu jina la Allah ukachukua jina ukaliweka hili ni jina la Allah. Majina ya Allah yote ni tauqifia, ni yale yaliyokuja ndani ya Qur'ani tukufu au katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya hadithi za Mtume. Asmaullahi tauqifia, hii ni kanuni ya pili. Majina ya Allah yote ni tauqifia. Mtu anatakiwa asimame juu ya dalili, asilete jina tu bila ya dalili. Lakini akili haiwezi ama haina nafasi ya kuleta au kuingilia lolote katika majina ya Allah, kwa sababu akili zetu zina mapungufu. Leo eti akili ya mtu ikasema mimi naangalia jina hili anastahili kuitiwa nalo Allah, akili tu? Hapana, akili haiwezi kudiriki jambo hilo, haiwezi kufikia kuleta jina ambalo hili litaendana na Allah, hamna. Kwa hiyo ni wajibu tunaposema majina ya Allah mtu asimame, usilete jina la Allah mpaka ije dalili. Qur'ani imesema, hadithi Mtume sallam akasema, tena hadithi zilizokuwa sahihi, tunasema hili ni jina la Allah na si kuokota okota tu kila jina tukampa Allah. Na kwa maana hiyo Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu cha Al-Qawaid Al-Muthla fi Asma'illahi wa Sifatihi Al-Ula Al-Husna wa Sifatihi Al-Husna, anasema yeyote ambaye atamuita Allah katika jina ambalo yeye hajajiita kwa jina hilo, wala Mtume Muhammad sallam hajamuita kwa jina hilo, yani wewe ukamuita Allah ukampa jina kutoka katika akili yako ukaliokota tu, si katika dalili, au mtu ambaye atakanusha jina lililokuja katika Qur'ani ama hadithi za Mtume sallam kwamba hili ni jina la Allah, mtu akakanusha akakataa, huyu hakika atakuwa amefanya uovu katika haki za Allah tabaraka wa taala. Umefanya uovu mkubwa sana katika haki ya Allah. Kwa maana ni lazima sote tunaposema majina ya Allah tabaraka wa taala ni lazima tuwe na adabu, tuwe na adabu, akili zetu zikome, zisiende zikachukua majina tunakuweka, bali tuangalie dalili. Ilipokuja dalili kuthibitisha jina hilo, basi sisi tutosheke katika hilo na tuchukue jina hilo lililokuja katika dalili bila ya kuzidisha wala kupunguza. Kwa hiyo hii ni kanuni ya pili katika kanuni za majina ya Allah mtukufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.